Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe ameshauri serikali kutumia wataalam ili kubainisha aina ya viwanda vinavyopaswa kujengwa hapa nchini ambavyo vitakuza uchumi wa taifa na wananchi kwa ujumla. Waziri huyo wa mambo ya nje amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano uliowakutanisha wadau wa maendeleo kutoka sekta mbalimbali kujadili maendeleo ya viwanda barani Afrika, hususan kwa Tanzania ambayo imekuwa ikiuza malighafi nyingi kuliko bidhaa zilizosindikwa.
Takiwa ni kuanzisha viwanda ambavyo ni labor intensive, viwanda vitakavyoajiri watu zaidi. Ukifanya hivyo, gharama zake zinakuwa ndogo kuliko ukisema unataka kuanzisha maviwanda makubwa mara moja, kwa sababu investment yake inahitaji capital au mtaji mkubwa sana. Kwa kipindi cha zaidi ya miaka 50 tunauza bidhaa zetu nje zisizosindikwa. Kwa maneno mengine, tunauza malighafi zaidi kuliko bidhaa zilizosindikwa. Wenzetu wa Kenya wananunua malighafi tunazoziuza hapa, wanazisindika, wanaziuza, wanatengeneza fedha nyingi zaidi kuliko sisi. Rwanda wameanzisha kiwanda cha garments, nguo. Pamba wanaitoa Tanzania, wanatengeneza nguo. Wakishatengeneza nguo wanaziuza kwetu tena. Lazima sasa tu export nje vitu vilivyosindikwa, na ndio mwanzo wa mapinduzi ya kweli ya viwanda.
Profesa Justin Yusuf Lin kutoka Chuo Kikuu cha Peking cha nchini China pamoja na baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamesema maendeleo makubwa yanawezekana endapo nchi ikiwa na miundombinu imara.
Tunawasiliana na halmashauri mbalimbali kupata maeneo kwa ajili ya kuwezesha uanzishwaji wa hizi kongano au cluster za kuhamasisha uwekezaji hasa wa wazalendo au wa wafanyabiashara wa Kitanzania.
Utajiri wa nchi ni viwanda, na utajiri wa nchi ni ule uwezo wa kuweza kuuza bidhaa nje nyingi, kuuza zaidi kuliko kununua. Kwa hiyo mataifa yote ambayo yamejikomboa ni mataifa ambayo yamekuwa na uwezo wa kuuza bidhaa nyingi, kuexport bidhaa nyingi kuliko ile ku import.
Lakini serikali yetu sasa imefika mahali ambapo inataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda, kwa maana ya viwanda mama, ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kusaidia sasa nchi kufikia uchumi ule wa viwanda ambao tunasema dira yetu ya maendeleo ya Tanzania ya mwaka 2025 inasema ifikapo mwaka 2025 nchi yetu imefikia uchumi wa kati, wa kipato cha kati.